Ambayo inazidi kuzunguka katika anga zima la kimichezo. Karibu sana mwanamichezo, mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimo nyuma ya kamera. Leo tumepata wasaa mzuri wa kupiga story mbili tatu na Gharib Mzinga, miongoni mwa wadau wakubwa wa soka. Tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanaendelea. Mengi zaidi utasikia hapa kuhusiana na mtazamo wetu kwa mwalimu mpya ama coach, meneja mkuu wa Simba Sports Club Dimitar Pantev. Nani ambaye anatarajia mengi zaidi katika michezo yake ya mbele, lakini pia tutazungumza leo katika michezo ambayo inazidi kuendelea katika anga zima la kimichezo. PMBet ndiyo chaguo sahihi. Endelea sasa kujisajili kupitia website yao, lakini pia zipo namba kwa yule ambaye anatumia simu ndogo, nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Gharib Mzinga, sauti ya mamlaka.
Yes. Mambo. Kumbe ndo mimi.
Hivi sauti ya mamlaka ni wengine? Ni Baraka eh?
Ni James.
Ah, James ndio sauti ya mamlaka. Wewe ni nani vile?
Mimi Mzinga.
Wewe Mzinga. Kilwa finest.
Kilwa finest ya sure.
Wewe inatosha.
Yeah, hiyo inatosha.
Uko poa lakini.
Alhamdulillah.
Uko ndani ya jumba.
Mpendeza sana mashallah. Mbona kwa mkali?
Vivu wa kuhudumia. Kubembeleza.
Usiwe mkali, umependeza, kefu nzuri. Nywele hujasuka, ingaje ndo umezificha, lakini umependeza mashallah, hereni nzuri. Almost siku zote unakuwa unapendeza.
Maliza.
Na umevaa jezi, kuna jezi fulani hivyo kivaaga basi.
Asante. Tupige club.
Haya. Sawa.
Sawa bwana. Karibu bwana, mambo yamezidi kunoga kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Tayari michezo kadhaa ambayo tumeishuhudia, lakini tunaona sasa hivi kila mtu kauli yake mbiu ni kutaka ubingwa. Yaani kila mtu nimemgusa sasa hivi anakuambia sisi lengo letu ni kutaka ubingwa, ikiwemo TRA United bana, hawa ambao walikuwa Tabora United. Bwana Christina anatamba akikaa na viongozi wanasema wao ni ubingwa kulingana na usajili ambao wameufanya, wana imani hiyo. Pengine unaona ushindani wa ubingwa msimu huu utaenda kuamuliwa kwa ugumu zaidi, ama unaiona timu yoyote tofauti na Simba, Yanga, Azam ambao tumewazoea mara nyingi wanakuwa pale kwenye kinyang'anyiro cha kumjua bingwa nani?
Nadhani kwenye mbio za ubingwa za ligi kuu msimu huu zitakuwa ngumu kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, ingawaje unajua msimu uliopita mechi ya mwisho ndio imeamua bingwa, lakini ambacho nakiona kwa msimu huu gap alitokuwa kubwa kati ya wale big fish wawili, Simba na Yanga, alitokuwa gap kubwa kutoka kwa wale kwenda kwa Azam na Singida. Singida wameimarisha zaidi kikosi chao this time around, wameongeza majina makubwa zaidi ya yaliyokuwa msimu uliopita, wanashiriki kimataifa, lakini ndo mabingwa hawa wa CECAFA Kagame Cup. Timu yao imeunganika muda mfupi sana na imetengenezwa vizuri na Miguel Gamondi. Kwa hiyo wana timu ambayo wanaweza kubato nao hawa toe to toe na isiwe alama kubwa ya points kama ilivyokuwa vile. Yes. Azam msimu uliopita ndio walikuwa kwenye daraja moja na Singida. Na wenyewe pia wameboresha zaidi kikosi chao, wana technical staff. Unajua unapozungumzia Azam, kitu cha kwanza maybe utazungumzia technical staff. Yes, Jean Florent Ibenge yuko pale. Aina ya wachezaji ambao wamesajili wachezaji wazuri wakubwa, determination imekuwa kubwa, wanataka kwenda group stage for the first time kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo ukiangalia kikosi chao kina mwamko mkubwa. Kwa hiyo hizi timu nne naamini ndio title contenders, ndio timu zenye nafasi kubwa ya ubingwa msimu huu. Lakini umeitaja TRA. TRA maybe wanasema hivyo kwamba wanatamani kuwa mabingwa pia msimu huu, labda kwa kigezo cha msimu uliopita. Unajua msimu uliopita hawakuperform vibaya.
Nafasi ya tano.
Mwishoni, yes, huku mwishoni at least ndio walikuwa wanaharibu, lakini walikuwa wanaenda vizuri, yani races zilikuwa vizuri, wanaenda vizuri. Kwa hiyo kama msimu huu wamefanikiwa kumaliza hivyo, basi msimu huu wanaweza kupesa up wakafika kwenye hatua nzuri, ingawaje siwaoni kwenye hizo hesabu. Na waona hawa big fishes wanne wanaweza kuchukua ubingwa mmoja wapo. Yep.
Sawa bwana, lakini tukiwaangazia Simba, imekuwa muda mfupi tu mara baada ya Mwalimu Fadlu kuibwaga mikoba ya benchi la ufundi la Simba. Dimitar Pantev alikuja hapa kama mpinzani wa Simba, leo hii ndio meneja mkuu wa makocha wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ana michezo miwili Gharib Mzinga, kirafiki yote na Al Hilal Omdurman. Ameshinda mmoja, amepoteza mchezo mmoja. Umeonaje tathmini ya michezo hii miwili na namna ambavyo mwalimu huyu amekuwa na sifa zake nyingi alizonazo?
Hiyo ni michezo ya kirafiki ambayo timu inajipima tu, inajiweka sawa. Ni kwamba Dimitar Pantev haifahamu vizuri Simba, hajawahi kukaa na hawa wachezaji, kwa hiyo ni fursa ya yeye kuwajua hawa wachezaji ambao yuko nao, sababu kuna wachezaji wapo kwenye majukumu ya timu za taifa, hawa ambao yuko nao ndo anawaangalia. Kwa hiyo akipoteza maana yake anajua Kwamba kuna sehemu gani kuna weakness. Watu unajua hizi mechi za kirafiki wanazichukulia tofauti. Timu inaweza kapoteza pre-season mechi zote kwenye ligi ikawa bingwa. Hiyo inawezekana. Lakini kocha anachokifanya, na kama umeona Simba hizi mechi walikuwa hawazipeleki kwenye public. Kwa nini? Kwa sababu ya kupunguza pressure kwa uongozi, kupunguza pressure kwa technical staff mpya ambayo imekuja, aandae kikosi chake. Ndio maana Simba alikuwa hawadili kabisa, wanasema tu tunacheza mchezo wa kirafiki. Tena kama sikosea hata ile ya kwanza wa kuandika. Umeelewa? Hilali ndio amekuja kuumbua.
Matokeo.
Hilali wanaposti updates za mechi na mwishoni wanaposti highlights. Waliweka highlights za mechi ilivyokuwa, wakaliweka goli lao tu pale. Lakini unawaelewa Simba kwamba kuna pressure wanajaribu kuificha. Na hizi mechi zinachezwa behind the closed door. Simba wanajua kwamba tukiweka mechi ya kirafiki open tutapata hela, watu watakuja kuingia, tutapata hela. Lakini sio lengo. Lengo ni kocha aandae kikosi chake. Kwa hiyo zinabakia kuwa mechi za kirafiki. Hayo matokeo ya magoli 4 kwa 1 maybe ingekuwa ndo CAF Champions League. Wacheze hiyo mechi isingekuwa hivyo. Sawa? Yes.
Kuna tofauti wa ushindani yani.
Pengine usingeona. Yes, zile ni za kirafiki. Usikute kuna rotation kwamba acheze kila mtu. Madogo under 20.
Lakini tuseme Hilali amempa labda kipimo kizuri na kigumu zaidi.
Exactly. Yaani kabisa. Hilali ni timu yenye mahadhi ya Champions League kwenye hatua za mbali. Yaani Hilali na Simba kwa sasa tunaziweka katika poti moja. Ingawaje Hilali ni greatest of all time. Yaani unapozungumzia East African Central hii CECAFA, Hilali ndo mwakilishi wetu bora zaidi. Yaani hajawahi kuchukua ubingwa wa CAF wote. Zipo timu za East Africa ambazo zimechukua ubingwa wa CAF, the like of Gor Mahia wameweka ubingwa wa CAF. Merrick wapinzani wao hawa wameweka ubingwa wa CAF. Lakini wao Hilali haijawahi kuchukua. Ila ndo timu ambayo kwenye zile hatua za mbali imefika sana. Kwa hiyo kama tungekuwa na general table ya kuonesha points, Hilali maybe angekuwa namba 1. Kwa hiyo ni timu ambayo ni timu kubwa. Sasa hii timu msimu uliopita imefika mpaka quarter final ya Champions League. Simba kafika mpaka finali ya Confederation. Manake hii hatua ambayo kafika Hilali, Simba naye amekuwa akifika hizo hatua. So ni timu ambazo zina mahadhi ya kufanana. Kwa hiyo wakicheza mechi yao wanapeana testi nzuri. Ushanifahamu? So kwangu mimi ni mechi tu ya kujipima, ingawaje ukicheza hapa Tanzania Simba icheze hapa au Yanga icheze hapa, watu wasijue matokeo, watu watafukunyua tu mpaka wajue matokeo. Wakishajua matokeo ndio tuanza kuchapa mitandaoni. Sasa ile mechi ya kirafiki, lakini watu bwana mechi ndio ya kirafiki, lakini nne nyingi.
Mechi mbili magoli matano ameruhusu.
Magoli 5 wameruhusu, wao wamefunga mara 3. Kwa hiyo hapo kuna yani watu wamemind idadi ya matokeo ya magoli. Ingekuwa 1-0 2-1, it's not a big deal. 4. Ndio maana unakuta watu wanatoa nyongo. Watu wanasema
Lakini tunaona kikosi kile kile ambacho Mwalimu Fadlu amekiacha ndicho Mwalimu Pantev amekuja kukirithi. Pengine tutegemee kitu cha tofauti kwa namna ambavyo tunajua falsafa ya mwalimu huyu kwa wekundu wa Msimbazi.
yeah, kuna utofauti tayari mimi nishaanza ku notice. Yeah.
Tofauti gani?
Miongoni mwa of course wachezaji ni wale wale. Simba haijaingiza mchezaji mpya baada ya kuondoka kwa Fadlu. Lakini utofauti ambao nimeuona kwanza katika formation. Fadlu alikuwa anacheza kwenye 4-2-3-1. Anacheza na striker wa mwisho kule juu, lazima asimame mtu. Dimitar Pantev ndani ya Simba mechi yake ya kwanza ile ambayo tuliona highlights zake kwa Hilali, ile selection ya wachezaji, yani mfumo wake alikuwa akiutumia kipindi ambacho haina mpira, unaona kuna 4-3-3. 4-3-3 ndio mfumo ambao alikuwa akiutumia pia Gaborone United.
Okay.
Alicheza na walinzi wanne, viungo watatu, viungo wa ushambuliaji watatu.
Ambao uliwasumbua Simba.
Yeah. Na hilo eneo la kwanza la kimfumo. Kwa hiyo mfumo automatic umeshabadilika. Eneo la pili ni la falsafa. Falsafa ya Fadlu Davids, anaamini katika striker, mshambuliaji wa mwisho.
Moja.
Yes, awepo mtu kule juu asimame. Target man tunaita. Huyu Dimitar Pantev kaja kutuonesha yeye anacheza na namba 9 kivuli, tunaita false number 9.
Yupo tu.
Huyo yupo tu na mara nyingi anakuwa kiungo wa ushambuliaji. Hana caliber, hana ile sanaa ya kuwa namba 9. Kwenye ile mechi ya kule selection, golini alianza Hussein Abeli, Kapombe kushoto, kulia, kushoto Mligo, katikati Derek pamoja na Chamou Karaboue, viungo pale alicheza na Neo Maema, Kante pamoja na Awesu Awesu. Safu ya ushambuliaji alicheza Elie Mpanzu akitokea pembeni kulia, upande wa kushoto alicheza Jean Charles Ahoua, Namba 9 katikati alicheza Joshua Mutale. Mind you,
Alianza na Mutale
Mutale alianza, yes, alikuwa na mblichi, hujaona eh? Mutale ndo kaanza namba 9 kivuli mechi ya kwanza.
mechi ya kwanza.
Mind you, una Jonathan Sowah, una Selemani Mwalimu, Sadese ndo kaondoka kwa national team, alikuwa Botswana.
Yes, una Steven
Au una mastreka wawili, lakini unasema no, sianze na striker, naanza na hawa. Watu inawezekana kawa wanawachanganya sana. Dimitar Pantev wakati yupo Gaborone United, wale Gaborone wana striker mmoja hatari kweli kweli, anaitwa Thatayaone Kgamanyane. Yule ni namba 9. Yule ni miongoni mwa wachezaji wakubwa ndani ya Botswana. Ni mchezaji ambaye kawa top scorer 2 times wa Botswana. 2018-19 kama nakumbuka vizuri, alikuwa mfungaji bora wa ligi ya Botswana. Baadaye akawa ameenda South Africa, Chippa United, akarudi tena nyumbani msimu Botswana. Msimu uliopita yeye amekuwa top scorer, lakini joint wamefungana wawili. Yeye pamoja na Jean Didi Luamba wa Tafik, kuna timu inaitwa Tafik. Hao wote wawili top scorers wana goli 15.
wamefungamana.
Wamefungamana. Thatayaone ni striker, Dimitar Pantev amtumii kama striker, anamtolea pembeni. Striker anacheza Ramwage Mpile ambaye kimsingi ni dogo tu, wametoka kwenye timu za vijana, wamemleta huko juu, ni kiungo wa ushambuliaji, ndio anasimama pale kati. Kushoto anacheza Thabo Maponda. Mechi ya pili hapo kwa nakumbuka alifanywa foul ndio akapatikana penalty. Yule pale. Maana yake nini? Kwamba striker anaye lakini hachezi kati, anacheza pembeni. Katikati anacheza namba 9 kivuli, false number 9.
Wao ni watu tofauti sana.
Yes, na huku pia nimeona kiadaptive. Ingawaje hii mechi ya mwisho hapa, kikosi chako nakijua hii mechi alicheza jana kilichoanza. Namba 9 amecheza Selemani Mwalimu. Amecheza Mwalimu kwenye mechi. Ameanza langoni, kaanza Hussein Abel, kulia Kapombe, kushoto Mligo, katikati amecheza Nangu na Derek, midfield pale amecheza Kamara, amecheza Maema pamoja na Budo, juu amecheza AHOUA, Selemani na Mpanzu. Hiyo ndo starting 11 ya jana. Watu hawaijui hiyo. Watu wanaitafuta hiyo.
Iliyokula chuma 4.
Iliyokula chuma 4. Sasa sijui kama baadaye walibadilisha au vipi. Lakini iko ndo kikosi ambacho ilikuwa kimeanza. Kwa hiyo maeneo mawili hapo nimeyataja. Eneo la kwanza la kimfumo, utofauti wa yule na huyu. Eneo la kwanza la kimfumo, eneo la pili yes na namba 9, false number 9. Eneo la tatu, Fadlu alikuwa anacheza na double holding, yani viungo wawili wa tabia ya ukabaji. Alikuwa anacheza na Alassane Kante na Kagoma. Yes, msimu uliopita alikuwa anacheza na Kagoma na Fabrice Ngoma. Sasa nilichokiona ukizitrace hizi mechi ambazo amecheza, ile ya kwanza amecheza kwenye 4-3-3 yake, ule utatu wa katikati kacheza na viungo wawili wenye kaliba kushambulia, yani kulia Neo Maema anashambulia, kushoto Awesu Awesu anashambulia, katikati ana Alassane Kante ambaye ndo deep anacheza ulinzi, anakaba. Sawa? Yes. Huo mfumo 4-3-3 ni mfumo mzuri, una challenge mifumo mingine mingi, lakini ukikutana na timu yenye mahadhi sawa na yako, ukicheza na single holding, yani ukiweka kiungo mmoja tu wa ulinzi, hey, wanakuja kama mvua. Hilali kwenye ile mechi kupitia zile highlights ambazo tuliziona, tena bahati nzuri Hilali walikuwa wameweka tu highlights zao zile positive. Kama uliona vizuri, Hilali wali create chances nyingi kupitia magepu ya fullback wa kushoto Anthony Mligo na wakati Chamou Karaboue. Walipita sana pale. Hadi goli ni impact ya eneo lile. Yule Sunday Adetunji naye kapita katika lile eneo 2 times. Kapita katika lile eneo.
Ni rahisi pia huo mfumo kusomeka.
Yes, sasa athari zake ni kwamba unapocheza na single holding, maana yake wanapokuja wale kushambulieni kwa kasi, kiungo mmoja wa ulinzi inakuwa ngumu kufanya marking katika maeneo yote. Ushaona? Unahitaji kuwa na viungo wawili. Kwa hiyo maana yake nini? Unapocheza na viungo wawili wa ulinzi, kiungo mmoja anasogea juu kama washambuliaji. Hawa wawili wa ulinzi, anapotokea mpinzani anataka kuattack hizi space, at least una watu wawili wako hivyo. Huyu rahisi kubeza upande wa kushoto, huyu rahisi kubeza upande wa kulia. Unawafichia madhaifu yao hawa walinzi. Lakini kwa mfumo ule wa kiungo mmoja wa ulinzi, tarajia hawa mabeki muda wote kuwa exposed. Wataonwa kila muda. Mechi ya pili niliona kamweka benchi Alassane Kante. Yaani yule kiungo mmoja wa ulinzi yuko benchi. Pale kaanza na mabeki watatu, kacheza na viungo watatu. Hawa viungo watatu kuna Joshua Mutale sehemu ya Wesu Wesu katokea upande wa kushoto.
Upande wa kulia katokea Neo Maema. Katikati kiungo wa ulinzi kamchezesha Nabi Kamara.
Hapo yupo kwenye mtafute mtafute yake
Ndo nilichokuwa nakisema. Nabi Kamara ndo kacheza kiungo cha ulinzi. Nabi Kamara kwa kaliba yake ile inavyo tunasema tactical individual tactical.
sifa fupi.
Yes, lakini kwenye kiungo cha ulinzi yule Nabi Kamara anaonekana more offensive. Anakuwa mzuri timu ikiwa inacheza. Timu ikiwa haina mpira hivi sio mzuri sana. Sasa